Kwa jina naitwa Anastasia Gabriel Busungu, katibu wa asasi ya New Face Creative, asasi ya Kitanzania. Tuko na wenzangu hapa kwa ajili ya kuongea, kuhabarisha taifa letu la Tanzania. Sisi imesajiliwa tuna mwezi mmoja baada ya kuisajili, lakini ilianza na kikundi, lakini tukaibadilisha imekuwa NGO na tumepata usajili, tumepitia Wizara ya Afya, cheti tunacho. Tumesajili haya madaftari kama mnavyoyaona, COSOTA tumeshapata hati za usajili yakiwemo ya marais wetu wawili waliopo sasa hivi, Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Shein kwa Zanzibari. Pia waasisi, hatukutaka kuwaacha nyuma waasisi, maana hawa ndio waasisi wa taifa letu la Tanzania. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hapa tuna hayati Abedi Karume. Na hii yote ni kwa ajili ya kuwafanya hasa wanafunzi, ni kama historia ya taifa letu. Maana wakati mwingine mwanafunzi anaweza akaulizwa rais wa kwanza, wengine hawajui. Na vile vile katika madaftari haya tumeweka miradi aliyotekeleza Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa awamu ya tano. Awamu ya tano kwa Tanzania ya bara na Tanzania kisiwani, Mheshimiwa Shein, kama mnavyoyaona hivyo. Hii yote ni kwa ajili ya kuwahabarisha na kuwajenga hasa wanafunzi. Tuna wanafunzi waliopo mjini wanapata fursa nyingi za kupata habari kwa njia ya TV, na wengine wanajionea vitu. Kwa mfano kama Dar es Salaam, ukimuuliza mtoto flying over anaiona, lakini vijijini kabisa huko unaweza ukamuuliza flying over atakwambia ni kitu gani, lakini kupitia daftari hili anaweza akaiona. Hapa tuna reli ya mwendo kasi. Hii miradi nayo itakuwa kama chachu ya kuwafanya wawe wazalendo, wawe na imani ya kuipenda nchi yao. Pamoja na hayo, tumekuja hapa tukiomba angalau serikali nasi itushike mkono kwa ajili ya kuweza kuendeleza. Yaani sisi tunaungana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli awamu ya tano kwa sera yake ya elimu bila malipo inawezekana. Lakini kwa mjini haya madaftari tumeyaanzisha yatauzwa, labda kwa yule ambaye kwa mjini kabisa tunaona mtoto yatima hana uwezo, tukishirikiana na serikali tunaweza tukayatoa bure, na vijijini hasa. Lengo hasa ni kwenda kutoa hata na misaada huko vijijini ambako wakati mwingine wazazi wanalima lakini mwaka unakuwa mbaya. Mzazi anashindwa kupata hata pesa ya kumnunulia mwanafunzi wake, mtoto wake nini, daftari au uniform ili aweze kwenda shule. Sasa kwa haya machache, mimi naomba serikali yetu kupitia leo wenyewe waandishi wa habari, serikali ituunge mkono, hasa ikiwezekana ituzindulie huu mradi ili uweze kuwafikia walengwa, tukisaidiana na serikali na taasisi ambazo zitatuunga mkono kwa ajili ya utekelezaji wa sera ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, elimu bure inawezekana.
Lakini pia tunachoomba sana katika serikali iweze kutusapoti kuwezesha huu mradi kuwafikia vijana wengi. Lakini pia ili swala ni ajira kwa vijana, hususan wale ambao wapo mtaani.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais ajaribu kutuunganisha baadhi na wizara ya ajira, wizara ya viwanda, kama wanaweza wakatusaidia kuzalisha ili tukatengeneza pia wigo mkubwa wa kukuza pato la taifa letu, lakini pia kwenda kuwasaidia walengwa ambao wako vijijini, ambao wao unakuta kuna muda wanakosa hata pia uniform, wanakosa viatu, wanakosa mabegi. Kwa kama kuna taasisi za kiserikali, kuna taasisi za watu binafsi, tunaomba zitusaidie ili kuweza kufikia lengo. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada na nguvu kubwa aliyoionyesha kwa miaka 5. Kwa kweli tunasema tuko pamoja na wewe na tuko tayari kwenda popote pamoja na wewe kukusemea mazuri kupitia madaftari pamoja na majarida ambayo bado hatujayagomboa. Niwashukuru sana, asanteni.
Tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunashukuru na viongozi wote walioshiriki juu ya kuweza kuona hili swala, na pia tunapenda rais wetu aweze kutuona na kutuunga mkono, maana katika harakati zake za kugombea urais alisema tuwe wabunifu, wizara pamoja na viwanda, nasi tumeamua kujikomboa kiuchumi ili kuweza kusaidia watoto wetu huko vijijini hata wa mjini ambao leo na kesho wataweza kuwa kupata elimu bora. Na pia tuna daftari hili la Amka Kijana ambalo mtoto akiliona atalisoma na kulifurahia na kupenda sana kupata elimu na kutambua kuelewa viongozi wake humu ndani ambao wataonekana viongozi humu ndani ambao wataonekana rais wa kwanza wa Tanzania mpaka wa sasa Rais John Pombe Magufuli na rais wa Zanzibar mpaka sasa hivi rais aliyokuwepo. Tunaomba serikali iweze kutuona na kutusaidia.
Jina naitwa Winifrida, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwanza kabisa nashukuru taasisi hii kwa kuanzishwa, kwamba tunaweza tukapata uwezo kwa wale wanafunzi ambao wazazi wao hawana uwezo. Tunawashukuru taasisi hii kwa kuanzisha madaftari kama haya, na pia itaweza kuwasaidia wale wanafunzi ambao hawana uwezo kupata madaftari, kupata uniformu na kuwa na elimu bure. Tunaiomba serikali iwasaidie hii taasisi waweze kuendelea ili wanafunzi kama sisi tuweze kupata elimu bila malipo. Tunawashukuru sana kwa taasisi hii. Asanteni.